Naam, iqra.
قال رحمه الله تعالى: الحالة الثانية أن تكون الأم ميتة والحمل ميتا، فلا يجوز إجراء العملية لإخراجه لعدم الفائدة.
Naam, qala rahimahullah ta'ala, alhalatu thaniya, hali ya pili katika hali ambayo itaruhusu kwa mwanamke ambaye ni mjamzito kuiporomosha mimba yake pale ambapo muda tayari umeshafikia wa kuzaa. Qala rahimahullah ta'ala, an takuna al-ummu mayyita, ni mama kuwa maiti, walhamlu mayyita, na mimba pia kuwa maiti, maana kina yule mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo la mama pia maiti. Fala yajuzu ijra'u al-amaliya, haitofaa kupitisha upasuaji, liikhrajihi, kwa ajili ya kumtoa huyo mtoto, liadami alfaida, kukosekana faida, haitofaa kufanya upasuaji. Fala yajuzu ijra'u al-amaliya, haitofaa kupitisha upasuaji, liikhrajihi, kwa ajili ya kumtoa huyo mtoto ambaye yuko tumboni na hali ya kuwa tayari ameshakufa, liadami alfaida, kwa kukosekana faida.
قال رحمه الله تعالى: الحالة الثالثة أن تكون الأم حية والحمل ميتا، فيجوز إجراء العملية لإخراجه إلا أن يخشى الضرر على الأم، لأن الظاهر والله أعلم أن الحمل إذا مات لا يكاد يخرج بدون العملية، فاستمراره في بطنها يمنعها من الحمل المستقبلي ويشق عليها، وربما تبقى أيمة إذا كانت معتدة من زوج سابق.
Naam, qala rahimahullahu ta'ala, alhalatu thalitha an takuna al-ummu hayya, hali ya tatu ni mama kuwa yuko hai, walhamlu mayita, na mimba iko maiti. Fayajuzu ijra'u al-amaliya, itafaa kupitisha upasuaji, liikhrajihi, liikhraji alhamli, kwa lengo la kuitoa ile mimba, illa an yukhsha ad-dararu ala al-ummi, isipokuwa pakichelewa madhara juu ya mama, lianna adh-dhahira, kwa sababu dhahiri ya mambo, wallahu a'lam, anna alhamla idha mata, ya kwamba mimba pindi inapokufa, mimba inapokuwa imekufa, la yakadu yakhruju biduni al-amaliya, basi hukurubia kutoka biduni al-amaliya, pasina amalia, pasina upasuaji. La yakadu yakhruju, hukurubia, haiachi kukurubia kutoka hiyo mimba, biduni al-amaliya, pasina amalia, maana mimba inapokuwa maiti mara nyingi kutoka kwake ni rahisi. Sawa sawa. Au la yakadu yakhruju biduni amaliya, haikurubii kutoka. Naam, la yakadu yakhruju biduni amaliya, biduni al-amaliya, haikurubii kutoka pasi na kufanya upasuaji. Haiwezekani, ni ngumu kidogo kutoka ile mimba pasi na kufanya upasuaji. Fastimraruhu fi batniha, hivyo kuendelea kubakia kwake katika tumbo la mama yake, yamnauha min alhamli almustaqbal, hili linamzuia yeye huyo mwanamama kutokana na ujauzito mwingine, inamzuia asipate ujauzito mwingine. Wayashuku alaiha, na hili kunakuwa na uzito juu yake. Wayashuku alaiha, na hili linakuwa na uzito juu yake huyu mwanamama. Warubbama tabqa ayima, na huenda akabaki ni mjane, idha kanat mu'taddatan min zawjin sabiq, ikiwa ni mwenye kukaa eda ya yule mume aliyetangulia. Wallahu a'lam.
قال رحمه الله تعالى: الحالة الرابعة أن تكون الأم ميتة والحمل حيا، فإن كان لا ترجى حياته لم يجوز إجراء العملية، وإن كان ترجى حياته فإن كان قد خرج بعضه شق بطن الأم لإخراج باقيه، وإن لم يخرج منه شيء فقد قال أصحابنا رحمهم الله: لا يشق بطن الأم لإخراج الحمل لأن ذلك مثلة، والصواب أنه يشق البطن إن لم يمكن إخراجه بدونه، وهذا اختيار ابن هبيرة، قال في الإنصاف: وهو أولى.
Naam, qala rahimahullahu ta'ala, ar-rabi'a, al-halatu ar-rabi'a, hali ya nne, an takuna al-ummu mayyita, ni kuwa mama maiti, walhamlu hayya, lakini mimba iko hai.
Mama maiti, mimba iko hai. Fa in kana la turja hayatuhu, ikiwa hayatarajiwi maisha yake, uhai wake hautarajiwi uhai wake. Fa in kana la turja hayatuhu, ikiwa hautarajiwi uhai wake, lam yajuz ijra'u al-amaliya, hakufai kupitisha upasuaji, haitofaa kupitisha upasuaji. Si tumeelewana? Mama maiti, mtoto yuko hai. In kana la turja hayatuhu, ikiwa hayatarajiwi maisha na uhai wa yule mtoto ambaye yuko tumboni, hapatarajiwi kutoka kwake hai, haitofaa kufanya ijra'u al-amaliya, haitofaa kupitisha al-amaliya. Wa in kana turja hayatuhu, ikiwa pia unatarajiwa uhai wake, kwamba huyu mtoto unatarajiwa uhai wake. Fa in kana qad kharaja ba'dahu, ikiwa ametoka baadhi yake huyu mtoto, kharaja ba'dahu, ametoka baadhi yake, shuqqa batnu al-ummi, litapasuliwa tumbo la mama, liikhraji baqihi, kwa ajili ya kukitoa kile kilichobakia. Wa in lam yakhruj minhu shay, ikiwa hakikutoka kwake yeye chochote, ikiwa hakikutoka kutoka kwake chochote. Faqad qala ashabuna rahimahumullah, wamesema jamaa zetu rahimahumullah, la yushaqqu batnu al-ummi, halipasuliwi tumbo la mama, liikhraji alhamli, kwa ajili ya kutoa mimba, lianna dhalika muthla, kwa sababu kufanya hivyo ni muthla, ni kukatakata ambako kumekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasawabu, na jambo la sawa, annahu yushaqqu albatnu, hakika yake hupasuliwa tumbo, illam yakun ikhrajuhu bidunihi, ikiwa illam yumkin ikhrajuhu bidunihi, ikiwa hakuwezekaniki kumtoa yeye bidunihi, pasi na njia hiyo, ya kulipasua tumbo, ikiwa hakuna uwezekano wa kumtoa yeye huyo aljanin, huyo mtoto aliye tumboni, pasina kufanya hiyo njia ya amalia ya kulipasua tumbo, basi itafaa. Wa hadha ikhtiyaru Ibn Hubaira, na hii ndiyo ikhtiyari Ibn Hubaira. Qala fi al-Insaf, ameisema katika Insaf, wa huwa al-aula, na hii ndiyo bora zaidi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.